Rasmi hivi sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekamilisha usajili wa Habib Kyombo, mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa alihusishwa kwenye tetesi na hivyo ni miongoni mwa wachezaji watakaokuwa katika sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa ameshakwisha kutangazwa na ni sehemu ya kikosi hicho cha miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Habib Kyombo ni mchezaji aliyekuwa amesajiliwa na klabu ya Singida United na mwisho wa siku pia na Simba wamemtangaza na kuvunja mkataba, na ni taarifa ambazo tulikuletea moja kwa moja. Kyombo anakuja kuboresha na kurudisha makali katika safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 22-23. Katika msimu uliopita akiwa na Mbeya Kwanza, Habib Kyombo alifunga mabao 6 na kuisaidia kupatikana kwa bao moja kwa maana ya assist. Kyombo anakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu mpya wa ligi mara baada ya Mzambia Moses Phiri kutoka Zanaco Football Club. Kyombo ana uzoefu mkubwa wa soka la Tanzania akiwa amecheza vilabu kadhaa vipindi tofauti kabla ya kwenda Afrika ya Kusini. Hiyo ndo taarifa rasmi. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imefikia makubaliano ya kumsajili mshambuliaji Habib Kyombo kutoka Mbeya Kwanza kwa mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo ama huo ndio usajili wa Wekundu wa Msimbazi Simba wa pili mara baada ya kumsajili mchezaji Moses Phiri, na kwa kiasi kikubwa tayari kila kitu kimeshakwisha kukamilika, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema kila kitu kiko vizuri, na mkataba wa miaka miwili ameweza kupewa. Kyombo ametajwa sana katika vyombo mbalimbali, tetesi ikiwa ni pamoja nasi pia hapa tumekuwa tukikujuza kuhusiana na Habib Kyombo ambaye alikuwa akitajwa mara kadhaa kuweza kutua katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hapo mwanzo akisign katika klabu ya Singida ama Singida Big Stars, na mwisho wa siku kuvunja mkataba na kuwarejeshea kiasi cha fedha ambacho awali walikuwa wameshakwisha kumpa. Habib Kyombo amezaliwa mwaka 2000 na hivyo ni miongoni mwa wachezaji mwenye umri wa miaka 21 na amezaliwa Dar es Salaam. Ni mchezaji wa Kitanzania ambaye kwa kiasi kikubwa alishafanya majaribio katika soka la Afrika ya Kusini ikiwemo Mamelodi. Anao uzoefu wa kutosha katika ligi ya nje ya Tanzania na kwa kiasi kikubwa pia anatarajiwa kufanya makubwa. Mshambuliaji huyo alikuwa wa Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, bado anaonekana kuwa ni nyota ambaye huenda akafanya vizuri kama usajili wake utalipa. Akitokea Mbeya Kwanza anajiunga na Simba kwa mkataba wa miaka miwili, nikieleza kwamba amezaliwa mwaka 2000 akiwa na miaka 22, akizaliwa hapa nchini kwetu Tanzania, na kwa kiasi kikubwa pia atawatumikia Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa na kujuza rasmi na huifahamu hivyo rasmi sasa kwamba ametambulishwa na Simba Sports Club. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na Habib Kyombo?